Wote sisi tunaota na kutaka mafanikio na kufika mbali, lakini kuna yeyote kati yetu alishawahi kuota kufeli? Au ni jinsi gani kufeli kutaweza kututengeneza sisi kufanikiwa? Wengi wetu hapa jibu litakuwa hapana. Wengi wetu hatupendi kufeli. Kwenye video hii na episode hii nitashare na wewe sababu 6 kwa nini kufeli ni muhimu kwa mafanikio yako. Coming up. Karibu sana kwenye channel hii na episode hii. Hapa na share naye masomo chanya juu ya mambo mbalimbali katika maisha na kuhakikisha tunakuwa sehemu ya mafanikio yako. So kama upo interest na hilo, then subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ninapo upload video mpya. Lakini pia nimeanzisha podcast yangu mpya kwenye website ambayo inaitwa AfriPods. So kule utachofanya ni kufollow podcast yangu ambayo inaitwa G Online iliyopo AfriPod na uweze kusikiza, I mean low iliyopo AfriPods, na uweze kusikiza kila episode ambayo nimeupload. Sababu 6 kwa nini kufeli ni muhimu kwa mafanikio yako. Na nina uhakika at some point ulishawahi kufeli katika jambo fulani ambalo halikuenda sawa, labda kwenye YouTube, kwenye podcast, kwenye malengo, kwenye mitihani, labda kwenye mtihani wako wa mwisho, labda kwenye biashara. Na inakuwa rahisi sana kukata tamaa when things don't work. Inakuwa rahisi sana kukata tamaa kama vitu haviendi kama vile ambavyo ulivyotarajia au kama vile ambavyo ulivyotaka viende. Lakini vipi kama vitu au mambo yangekuwa rahisi kufanikisha, tusingejua umuhimu wa kufeli, right? Kufeli haimaanishi kuwa hujafanya kazi kwa bidii, haimaanishi kuwa hujajituma katika kile ambacho unachotaka. Rahisi tu inamaanisha kuwa haukuchukua approach au hatua au njia zingine za kufanikisha kile ambacho unachotaka. I mean, ni rahisi. Hii inamaanisha kuwa unahitaji kuchukua approach au hatua au njia zingine za kufanikisha unachokitaka. Subiri tuangalie kwa nini kufeli ni vizuri kufanikisha mafanikio ambayo unayataka. Sababu ya kwanza, failure strengthens you. Yaani kufeli kuna kupa nguvu. Kufeli kunaweza kukunyong'onyesha, lakini pia kunaweza kukujenga ukawa na nguvu zaidi. Nakumbuka nilipofeli katika biashara yangu ya kwanza ya kuuza chipsi, baada ya biashara kufa kabisa na mimi kutokuwa na mtaji. Hicho kitu kiliniuma sana na kunifanya nikate tamaa kabisa. Lakini nilikaa chini na kufuatilia nini kilitokea, na baada ya kujua exactly nini kilitokea katika biashara mpaka kufikia katika hatua ya mwisho, hiyo ilinipa nguvu ya kuifanya hiyo biashara tena kwa nguvu kubwa sana, ila kwa maeneo tofauti. Kama ulivunjwa moyo kwa sababu ya kufeli katika jambo fulani, kama ulivunjwa moyo kwa sababu ya kufeli katika jambo fulani, kama ulivunjwa moyo kwa sababu ya kufeli katika masomo yako, na kusihi, simama tena na sukuma kwa nguvu zako zote. Push harder, keep on pushing, kuonesha kuwa hakuna ambacho kitachokushusha. Ama kwa hakika kufeli kuna kupa nguvu kubwa sana. Endapo utapogundua ni wapi ulipoangukia, ndipo hapo unatakiwa uinuke tena hapo na kuendelea kupambana kwa nguvu zako zote zaidi na zaidi. Na tumia machungu yote ambayo ulifeli mara ya kwanza kuyaekea nguvu chanya katika hicho ambacho unataka kukifanya tena. Baada ya kufeli unasimama tena kukifanya tena. Wekeza nguvu zako zote chanya ambazo, hasira zote chanya ambazo ulizipata baada ya kufeli kwa mara ya kwanza. Sababu ya pili, failure gives you sense of direction. Kufeli kunakupa mwelekeo, right? Unaweza kuwa umefeli kwenye kitu fulani na au katika jambo fulani au katika malengo yako, katika ndoto zako, na kufeli ni kweli kunakupa a sense of direction, kunakupa kwamba you need to redirection yourself. Lazima uweze kuangalia njia nyingine ambayo unaweza ukafanya jambo hilo ambalo kufanya ukafeli. For instance, unaweza labda ukawa na biashara na ukafeli katika ile biashara, right? So utapokuja kurealize, utapokuja kugundua tatizo lilikuwa wapi, then kupitia ile failure yako katika biashara yako ya mara kwanza, hii itakupa redirection au njia nyingine, jinsi gani ambavyo unaweza kuifanya hiyo biashara ikawa bora zaidi, au ukaipa hadhi mpya hiyo biashara, au ukaifanya ile ile lakini kwa kuiboresha zaidi, ili usiweze kupitia katika njia ile ambayo ulipita mara kwanza na ukafanya ufeli, right? Baada ya kufeli kwenye biashara yangu, right, hii ilinipa njia na mwelekeo mwingine, hasa baada ya kujua tatizo ni nini ambalo lilisababisha kufeli kwangu. Sababu ya tatu, failure get rid of fear. Ukishawahi kusikia kitu ambacho kinaitwa fear of failing, yani uoga wa kufeli? Najua ni mara nyingi sana watu wengi sana wanakizungumzia hichi kitu.
Unajua ni bora kujaribu alafu ukafeli kuliko kuendelea kuwa na uoga wa kufeli katika jambo unalotaka kuliendea. Vitu vingi katika maisha ambavyo tunavyoviogopa vinaunganishwa na kufeli, na ndio maana kuna kuja lile neno la fear of failing. Mtu anashindwa kujaribu kufanya jambo fulani kwa sababu anajua at end of the day labda atafeli. Anaweka negative thoughts kwenye kichwa chake kwamba nikianzisha hiki, man, it will not work out, kitafeli. So ni bora ujaribu lakini ukafeli. That means inakupa a sense ya kuondoa ule uoga wako kwamba hata next time utapojaribu tena you will know exactly nini ambacho utakiwa kufanya, na hiyo itakupa confident. Utakuwa confident kwa sababu tayari ushatoa uoga, unajua exactly hii kitu kinafanyikaje. Kwa hiyo failure inaondoa, I mean, inaondoa uoga wote ambao unakuwa nao katika jambo ambalo unataka kuliendea. Lakini fanya kwanza, ukifeli utaondoa uoga ulionao. Acha uoga na take risks, na acha kuwa kwenye comfort zone, right? So ukitake risks, that means utatoka kwenye comfort zone na kupata kile ambacho unachokitaka. Sababu ya nne, failure is an opportunity. Kufeli ni fursa. Najua utakuwa unajiuliza kivipi? Najua utakuwa unajiuliza huyu jamaa anasema kitu gani hapa? Kuna kupa fursa wapi ulikosea, kuna kupa taarifa wapi ulikosea, na kuna kupa fursa ya kuunda tena misingi mipya au taratibu mpya au njia mpya ambazo zitakusaidia kufika pale ambapo unapotaka na kurekebisha exactly nini ambacho kilitokea katikati mpaka kufanya ukafeli au kikiboresha zaidi. Kuliko kuwa focus kwenye vitu hasi ambavyo vinaambatana na uoga, focus kwenye nguvu yako, kwenye mambo yako yote ambayo ni chanya. Focus kwenye nguvu yako yenye mambo yote ambayo ni chanya. Kuna kupa ujasiri wa kupambana na changamoto zote. Utapata mafanikio baada ya kufeli. Hii inaonyesha ni jinsi gani ulivyo mentality strong na uwezo wako ulivyo endapo pale ambapo utapata mafanikio baada ya kufeli. Kwa hiyo utaitumia failure as opportunity ya kujua exactly wapi ambapo ulipokosea na kuweza kurekebisha ile sehemu ambayo umekosea. So what if kama kungekuwa hakuna kufeli? That means usingejua exactly nini ambacho unatakiwa kukifanya katika kitu ambacho unachokifanya. So unapofeli, that means it give you a sense kwamba kuna kitu fulani hakijaenda sawa. So opportunity inatokea wapi? Fursa inatokea wapi? Wewe kupata ile taarifa kuwa kuna kitu hakijaenda sawa na kuna kupa fursa ya kuweza kukirekebisha hicho kitu. Sababu ya tano ni failure teaches you your value. Kufeli kuna kufundisha thamani yako. Thamani yako huwa inaweza kubadilika kwa muda, kwa mabadiliko madogo au makubwa katika maisha yako. Thamani yako ni moja katika funzo kubwa ambalo kufeli kunaweza kukufundisha. Most of the time watu tunafikiria mafanikio katika vichwa vyetu, inakuwa ni rahisi kufikiria hivyo, lakini kufeli kunaweza kukurudisha chini kuliko ambavyo unavyofikiria hayo mafanikio ambayo unataka kuyapata. Kufeli kunatufundisha sisi thamani ya vitu vyote vile ambavyo unataka kuvipata, hata kama vikiwa vidogo, the way ambavyo unaweza kuthamini vitu vidogo ili uweze kupata vitu vikubwa. So it teaches your value, inakufundisha thamani yako iko wapi. Sababu ya sita, failure is experience. Kufeli kunakupa uzoefu. Just imagine umefeli kwa mara kadhaa katika jambo ambalo unaliendea au katika jambo ambalo unataka kulifanya, right? So the more you fail, umefeli mara ya kwanza labda ukajifunza kitu, ukafeli mara ya pili ukajifunza kitu, ukafeli mara ya tatu ukapigana tena ukasimama ukajifunza kitu, right? So during the process ya ile kujifunza kitu inajenga uzoefu katika lile jambo ambalo unalifanya mara kwa mara, right? So uzoefu huo itakuwa ni chanzo kikubwa sana cha wewe kutokurudia tena makosa ambayo umeyafanya nyuma. Na ndio maana umeona kama kuna mtu ambaye anapenda sana kumtumia kama mfano ambaye ni Thomas Edison, aliweza kufeli zaidi ya mara 10,000. Ni mara nyingi zaidi ili kuweza kuinvent a bulb ambayo tunazitumia sisi sasa hivi. So alifeli zaidi ya mara 10,000, lakini at the end of the day aliweza kuwa succeed kuweza kuinvent ile bulb ambayo tunatumia sasa hivi. So during the process ya kufeli mara 10,000, that means aligain experience fulani, alipata uzoefu fulani in the process ya kuweza kuinvent ile bulb na akaweza kufanikiwa. Ukufeli katika jambo fulani, hiyo inakuonyesha kuwa una uwezo wa kupata uzoefu mkubwa sana ili hata siku nyingine linapotokea hilo tatizo usiweze kulirudia. Na ndio maana mara nyingi unakuta kama mtu ana uzoefu wa kitu fulani, that means anajua exactly pros na cons ya hicho kitu. That means inakuwa ni wepesi sana kwake yeye kuweza kufikia Pale ambapo wanapohitaji. Hiyo ndio faida, hiyo ndio umuhimu wa kufeli, kwamba inakupa experience, inakupa uzoefu katika jambo moja kulendea au katika jambo ambalo unalihitaji kulipata katika maisha yako. Kufeli sio dhambi, wala kufeli sio kwamba ni laana au kwamba kufeli ni kitu kibaya. And my brother, my sister, hauwezi kuzuia kufeli katika maisha yako. Kwa njia moja au nyingine lazima utakutana tu na kufeli. Lazima utakutana na failure. Unaweza ukafeli sehemu yote, unaweza kufeli katika jambo lolote lile. So hiyo isikunyong'onyeshe. It's part of learning, it's part of gaining experience. Ni sehemu ya kujifunza, ni sehemu ya kupata uzoefu, it's part of opportunity, ni sehemu ya kupata fursa. So don't feel bad. Yaani usijisikie vibaya kwa sababu gani umefeli. Just take it as opportunity, take it as a learning process, take it as experience. Kwa hiyo chukua kama pia ni uzoefu ambao unapata, chukulia kama ni fursa ambayo umeipata, na wala sio ni vibaya kufeli, na hauwezi kuzuia. Yaani wewe kama unafanya kitu 100% au katika maisha yako mpaka hapo ulipofikia au hujawahi kupitia kufeli katika jambo lolote lile, lazima ujichunguze wewe mwenyewe kwanza. Yaani wewe kama kila kitu kimeenda sawa, lazima ukae chini na ujichunguze wewe mwenyewe kwanza. Haiwezi kawa kitu kama hicho. Failure au I mean kufeli hauwezi kuzuia. So lazima itatokea within a process katika maisha yako, within a journey katika maisha yako, lazima itatokea tu. But at the end of the day, don't allow failure iweze kufanya wewe uweze kusimamisha malengo yako, kukatisha tamaa. Kama nilivyosema, is part of life, is part of learning, is part of opportunity. Kwa hiyo usichukulie vibaya, ichukulie kama fursa sasa ya wewe kuanza kuboresha kile ambacho unachokifanya, kile ambacho unachotaka kukifanya katika maisha yako. Umefeli mara kwanza kwenye mitihani yako, take a step back, angalia hapa ambapo ulipokosea, boresha pale ambapo ulipokosea, rekebisha pale ambapo umekosea, and keep pushing harder. Utafika sehemu ambayo unahitaji au utapata kile ambacho unachokihitaji katika maisha. So failure is part of learning katika maisha, lakini failure ni fursa kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo usichukulie vibaya. Kama umejifunza somo hili na umeelewa vizuri kabisa na uko tayari kufanya kazi, then hakikisha una like hii video, lakini pia hakikisha una share kwa watu wengine ili wapate kujifunza zaidi na zaidi. Lakini kama nilivyosema, nimeanzisha podcast yangu mpya ambayo ipo kwenye AfriPods. Cha kufanya, endelea ku I mean, unaweza ukafollow pale, podcast inaitwa G Online. So na mafunzo yote ambayo yanakuwa YouTube hapa pia utayapata pale kwa njia ya audio, utaweza kujifunza vitu vingi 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 sana. AfriPods inapatikana kwenye simu, I mean kwenye Play Store au kwenye App Store kama unatumia iPhone. So ni kwa rahisi wewe kuidownload, lakini pia wana website ambayo nitaweka link kwenye description chini, ambapo uta search tu G Online ambayo G inaanza na herufi kubwa, then from there unaweza kusikiza episode mbalimbali ambazo zimeziweka pale. Lakini hapa hakikisha tu una subscribe channel yangu na kubonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kila ambapo nitapokuwa na upload video mpya. Share kwa wengine ili wapate kujifunza zaidi, like video, comment ili tuweze kuingia kwenye YouTube algorithm, ili video hizo ziweze kuwafikia watu wengi sana na waweze kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu hiyo ni njia pekee ya wewe kuweza kunisupport mimi ili niweze kutengeneza content nzuri zaidi. In the meantime, asante sana.